Tunategemea vijana wetu muweze kuhakikisha mnaishi kwenye misingi ya uadilifu ya kulitengeneza taifa la kesho na taifa la leo. Ni rai yangu kwenu sasa kwamba kwenye uchaguzi huu wa 2024 wa serikali za mitaa, ni tegemeo langu kuona vijana wengi mnajitokeza. Lakini mnajitokeza si kwa kufanya fujo, mnajitokeza kwa kuhakikisha kwamba tunausimamia uadilifu na utiifu na amani inakuwepo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ikiwa na nyinyi ni miongoni mwa wale ambao mtakuwa watiania katika nafasi za zitakazokuwa ziko wazi ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi, lakini ndani ya serikali yetu. Kijana huzuiliwi kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa kitongoji, hauzuiliwi kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji. Huu ni wakati wako wa kujitengeneza, kwa sababu tunatamani kuwaona vijana wa leo tunalijenga taifa la kesho lililo imara. Mama Samia oye! Mama Samia ng'ara!
Ng'ara!
Mama Samia ng'ara!
Ng'ara!
CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Ndugu zangu, katika kujenga viongozi wa leo na kesho, ninatamani nione vijana wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokea kata ya Rabuor mnajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunapokwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, msiwe mstari wa nyuma bali muwe mstari wa mbele. Ni haki yako ya msingi kuhakikisha unapiga kura kumchagua kiongozi ambaye ana sifa. Lakini naomba mnisikilize kwa umakini juu ya hili. Mara nyingi vijana kama nguvu ya taifa hili, na hata neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Na kama tunavyojua vijana ndio wenye nguvu katika taifa hili. Hivyo basi naomba mpokee maelekezo haya. Sasa naelekeza kama kiongozi na kama mlezi wenu wa wilaya ndani ya wilaya hii ya Rorya. Hakikisheni nguvu zenu zisitumike vibaya. Kuna watu watahitaji kutumia nguvu zenu katika kuleta uharibifu kwenye uchaguzi huu unaokuja. Naomba msikubaliane nao, msilete vurugu, msifanye kuwa watekaji, msifanye kuwa wanyanyasaji wa kuzuia uchaguzi usiende kwa uhuru na haki. Hakikisheni mnakuwa wazalendo ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya nchi yenu kuhakikisha kwamba mnaisimamia haki kama malengo ya Chama cha Mapinduzi, kama malengo ya jumuiya ya vijana ni kuhakikisha mnadumisha amani, utulivu wa taifa hili, ili tuweze kuwapata viongozi walio bora na sio bora viongozi. Kwa misingi hiyo, naomba nisisitize kwamba msije mkatumika vibaya kwenye uchaguzi unaokuja. Wasije wakaja matapeli wa kuwatapeli na kuwapeni fedha wakati mnaowaangamiza ni vijana wenzenu na Watanzania wenzenu. Hakikisheni mnatumika vyema, mnasimama kwenye nafasi yenu ya kusimamia uchaguzi uwe wa huru na kweli. CCM oye! Kama chama tawala na umoja ambao tunasema ndiyo chombo cha kuwatengeneza vijana, ndiyo chombo cha mafunzo kwa viongozi wa leo na kesho. Hatutegemei kuona vijana mnakuwa mstari wa mbele kuleta vurugu, vijana mnakuwa mstari wa mbele kuleta changamoto ndani ya jumuiya yenu na ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunahitaji tuone mnakuwa chachu ya maendeleo, chachu ya amani na utulivu wa nchi hii. Yeah. Na ndio maana ukiangalia viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ni viongozi wanaofanya kazi kwa uweledi, kwa sababu wamefunzwa kupitia jumuiya yetu ya vijana. Ndugu zangu, niwaombe sana, tunapokwenda kwenye Uchaguzi wa serikali za mitaa, naomba usibaki ndani. Kila mtu ajitokeze kuhakikisha kwamba tunawapata viongozi bora na sio bora viongozi. Hakikisha jina lako liko kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili upate haki ya kupiga kura. Maana yake usipojiandikisha kule, usije ukaanza kulaumu. Alafu wale ambao hawajiandikishi ndio wanakuaga na maneno. Hapo wanatuambia wao wamepiga kura, kumbe hawajapiga. Sisi ambao tumejiandikisha tunakuwa watulivu, tunaenda kwa amani. Mnajua ni kwa nini wale waka wanashindwa? Wakati wa kura wao wanaendeleza vurugu. Alafu baadaye wanasimama wanasema tulipiga kura, wakati hata kadi ya mpiga kura hawana. Si mnaona hiyo? Jitokezeni mkajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga. Na nimesema, narudia kusema, vijana msije mkatumika vibaya kwenye uchaguzi unaokuja. Msije mkatumiwa vibaya, msikubali. Alafu kinachofanyika kibaya, vijana mnatangulizwa, wale wenyewe wenye matatizo yao wako nyuma. Na wako nyuma sio kwamba wanawasaidia. Watakaopigwa ni nyinyi, watakaokufa ni nyinyi, wao wamekaa kwenye magorofa wanakula kiyoyozi. Haiwezekani. Tunataka vijana mtumike kwa maslahi ya taifa hili na kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi kama chama kilichoaminiwa na Watanzania kuiongoza serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.